Asanteni sana. Kwa majina ni Dennis Wanjala, kijana kutoka Bungoma County, Bumula Constituency, South Bukusu Ward. Mimi nasimama kiti cha MCA kule South Bukusu Ward. Tumeona yes sir, sauti ya soprano, sauti ya wamama anaitwa Kithure Kindiki na ule mwenzake ambaye ni koti kubwa na yeye ananga influence mahali anaitwa Musalia Mudavadi. Ati walikuwa kule Western, ati wakifanyia William Ruto campaign, ati huyu Ruto ati apite urais 2027. Mimi nataka kusema hivi, kunyeshe mvua, kuwake jua, mimi ninajua Rais William Kipchirchir ni one term, na hakuna mtu atatutoa hapo, hakuna. Kule Western huyu Musalia Mudavadi aliuza chama, sijui ati ameenda kupewa chama na William, na Uhuru Muigai Kenyatta ati akuje. Mimi nataka kukataza Uhuru. Uhuru tunakuheshimu, lakini hatutaki kukosea heshima. Wacha kuleta Musalia Mudavadi ati Musalia Mudavadi mtu useless kama Musalia. Musalia anaweza shinda urais wapi? Ati oh, Musalia resign ati akuja apewe tiketi ya urais wapi? Mimi hata kama mimi ni Mluhya na mimi siwezi pigia Musalia kura. I cannot. Mtu bongolala, mtu useless kama Musalia Mudavadi anaweza kuwa rais? Bwana Uhuru Kenyatta, tutaanza kukosea heshima bwana, kaa mbali. Ulikuwa umekuja mzuri na Matiang'i, tena umeanza kutuletea mtu useless, mtu mwenye alishikwa mkono na watu wakamleta kwa siasa, mpaka saa hii hata hajielewangi. Alikuwa ako kwa serikali, Raila amekuja akamnyang'anya nini prime minister. Huyo ni mtu unaweza kutuletea wewe Uhuru Kenyatta? Usituletee mtu useless kama Musalia Mudavadi, na hatutaki wewe tuendozie watu. We are going to choose our own leaders. We don't want endorsement from Uhuru Kenyatta. Sababu ni kama huyu Uhuru Kenyatta anatafuta endorsement ya watu ati ndio mali yake kuwe protected. We want a president that is going to work for this country. Kama kuna mtu ni mwizi ashikwe awekwe ndani, huyo ndio rais tunatafuta. Mwache kutukuja kutuendozia watu hapa. Kitu ingine mimi nataka kusema, watoto wetu wa magharibi, Western Region, mimi leo nimepigiwa simu nikaambiwa kuwa kuna rally inatengenezwa ya Raila Amolo Odinga kuweza kuingia maeneo ya magharibi. Mimi nataka kusema hivi, watoto wetu, tusipojichunga sisi kama watu wa Western 2027 hatutaonekana kwa serikali. Na Musalia Mudavadi na Moses Wetangula, hawa watu hawana influence yoyote, na kama wangekuwa na influence kwa serikali, mimi ninawaambia Mumias Sugar, kampuni zote za Western zote zimefungwa. Musalia Mudavadi yako hapo, Moses Masika Wetangula yako hapo, lakini saa hizi zimefungwa kwa miezi 3. Wakulima wanateseka. And I want to call upon our people, please, let's all come together and support one person called George Natembeya. George Natembeya is the only person who's going to fight for the benefit of our people. Sai Musalia aongei, watu wetu wanateseka nyumbani sababu ya miwa. Wetangula aongei, watu wetu wanateseka. Na mtu ambaye amefanya kampuni hizi fungwe ni mtu mmoja anaitwa Raila Odinga. After kuingia kwa serikali, sasa makampuni zetu zifungwe, ndiye aende apigie PR kule Mumias, aende Nzoia apige PR, aseme sasa Si nimesema zikafunguliwa? Si Nzoia inafanya kazi. Mimi nimesema hivi, ile siku nitapata huyo mzee anaitwa mzee wa 80 years ako kule Western, ati ameanza kupiga vipindi kwa kampuni zetu, huyo mzee mimi sitamsamea. Sitakubali jamii yangu kunyanyaswa. Jamii ya Western imenyanyaswa kwa muda mrefu na inanyanyaswanga tu na Raila Odinga. Huyu Raila Odinga, it is the enemy of development in Western region. Ati wameungana na Ruto, ati Ruto, ati sisi Waluhya tupigie Ruto kura. Mimi sio, hakuna vile sisi tunaweza pigia Ruto kura, na nimesema sisi kama jamii ya Magharibi, kura yetu itaungana na watu wa Mount Kenya, hawa Wakikuyu ambao wanawaita wakabila. Hata sisi Waluhya tutaungana na Wakikuyu, tuungane na kabila zingine, tuchague rais wa nchi hii. Kwa muda mrefu sisi kama jamii ya Magharibi tumekuwa tukipigia broka kura, anaitwa Raila Odinga. Amepeleka maendeleo yote Nyanza. Vile tunaongea na nyinyi, kuna kiwanda ya samaki inatengenezwa kule Nyando, kule Kisumu, inagharimu shilingi 5 billion. Sisi jamii yetu ya Western, miwa yetu imefungwa, kiteka uchumi chetu kimefungwa. Ati wanasema wanafanya renovation. Mbona hawakuenda wakafunga viwanda za samaki? Mbona hawakuenda kufunga viwanda za majani chai kule Kericho? Mi nauliza jamii yetu, mumeshaiona viwanda za majani chai ikifungwa kule Kericho? Huwa zinafanya kazi 24/7. Mbona sisi jamii ya Waluhya sisi tunanyanyaswa kiasi hiyo? Na ndio mimi nimesema na nimeambia jamii yangu, lazima tuweke kura yetu kwa kikapu kimoja, kikapu ambayo mtoto wetu George Natembeya atasema mahali tuweke. Sitaki kuona jamii yangu tena 2027 ati tena kuna mwanasiasa anaenda huko kupiga PR kwa viwanda zetu za miwa. Mimi babangu na mamangu walikuja Nairobi sababu Mumias ilifungwa. Wameng'ang'ana kutufunza, saa hii wangekuwa saa hii nini Mumias ingekuwa inafanya kazi, hakuna mzazi angekuja huku Nairobi. Lakini sisi tumenyanyaswa na Raila kwa muda mrefu, na ndio maana mimi naambia jamii yetu lazima tumkatae huyu mzee. Huyu mzee wa 80 years ametusumbua. Wameungana na Ruto kutunyanyasa sisi, sababu wanajua kura ya Waluhya ni ya kufanya nini? Ni ya kuchezewa. Hawana viongozi ambao wako na nguvu, na ndio mimi narai jamii yangu ya Magharibi, kura yetu from Bungoma, Busia, Vihiga, Kakamega, tafadhali Trans Nzoia, kura zetu yote tuweke kwa kikapu ambayo mtoto wetu George Natembeya atasema. Na hiyo ndio sisi tunataka kama jamii ya Magharibi, ili tuheshimiwe, ili watoto wetu waache umaid, ili watoto wetu waache watchman. Sisi pia, mimi nataka hii Ministry of Interior, nataka kuona mtoto wetu Muluhya akipewa kuwa CS. Mimi nisimame hapo kwa gate, ukikuja na kuuliza unaenda wapi, na mkileta maandamano mimi nawanyorosha. Hiyo ndio kitu mimi nataka jamii yangu ya Magharibi. Umanye kuna watu Waluhya wasikiangi, wanataka kushikiwa viboko, na huyu Natembeya ndio kusema, hakuna mtu mwingine. So nataka kurai jamii yangu, tafadhali. Raila ametuchezea kwa muda, tafadhali hatumuhitaji Western. Saa hii tunataka tuweke kura yetu pamoja, hata sisi tukuwe na say.
Asanteni sana na Mungu awabariki.